Kwingineko, baadhi ya viongozi wa kaunti ya Vihiga wamewasuta viongozi wanaotishia kwenda kotini kuzuia uundaji wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kaunti ndogo mpya ya Tiriki Mashariki, viongozi hao wanasema maeneo mengi nchini yamekosa uwakilishi na hivyo kuathiri miradi ya maendeleo. Wakiongozwa na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, wamekosoa viongozi wa upinzani wakisema hatua hiyo itaathiri hata zaidi maeneo ambayo yanasubiri uchaguzi mdogo kufanyika. Tazama.
Sisi tunaunga mkono hiyo IEBC ikue haraka iwezekanavyo. Wananchi wetu wameumia, watu wa huko Banisa, watu wa Magarini na MCS fulani, hawa watu hawana maendeleo kwa sababu IEBC hakuna.
Tunaomba kuna IEBC, ingawa kuna watu wengine shetani anawatumia wanakimbia kotini. Sisi tunataka IEBC ingie haraka. Tiriki East wakuwe na mbunge wao, kule Tiriki West wakuwe na mbunge wao.
One is to thank the President of the Republic of Kenya ambaye yeye amefanya mpaka watu wa Tiriki East tumepata sub county. Situpigie makofi jameni. And we want to promise Mr. Ruto, we shall vote for you come 2027.